Mheshimiwa Rais, haya kwa mujibu wa taratibu, yataandaliwa kwanza kutoka waziri wa mambo ya nje wa Kenya anamkabidhi mwenzake waziri wa mambo ya nje wa Tanzania, na baada ya hapo waziri wa mambo ya nje wa Tanzania
Utangulizi wa shughuli ambayo sasa inakwenda kufanyika ya kukabidhiwa rasmi kwa dhahabu yenye uzito wa kilo 35.34 ambayo ilikuwa imevushwa kuelekea nchini Kenya kinyume cha taratibu. Lakini pamoja na hiyo ni fedha zilizoibwa katika benki ya NBC Kilimanjaro mwaka 2004, pesa za Kitanzania milioni 100 takriban na 70 hivi, lakini dola za Kimarekani zaidi ya 76,000 na fedha za Kenya pia zaidi ya 1,000 ndizo ambazo zinakabidhiwa hivi sasa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje wa Jamhuri ya Kenya Balozi Monica Juma, ambaye pamoja naye yuko Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Aidan Kabudi, wakionyesha kukabidhiana mbele ya Rais Dr.
anamkabidhi Asante sana Mheshimiwa Waziri, unaweza kusimama. Tusimame pale na pale. Mheshimiwa Balozi Moga, naomba sanduku.
John Pombe Magufuli. Hili linafanyika mara baada ya mazungumzo yaliyofanyika kati ya Rais Dr.
Naomba pia mkaunge mkono Mheshimiwa Rais.
John Magufuli ambaye sasa anawashika mkono mawaziri hawa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kenya na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais Uhuru Kenyatta wa Jamhuri ya Kenya.
Asante sana.
Naona kuna maelekezo rais anayatoa, nafikiri
Naomba maafisa tulioandaliwa tufungue makasha yenye dhahabu.
kitaka
Na wakati huo huo DPP wa Kenya na DPP wa Tanzania, naomba muwe tayari.
yaelezwe sasa kwamba sanduku lipi lina nini na sanduku lipi lina kitu gani. Kumbuka tu huu ni mwendelezo, mtazamaji, wa juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano kuhakikisha rasilimali za taifa zinawanufaisha Watanzania. Kwa zile zilizotoroshwa basi zinarejeshwa na wahusika wanafikishwa mbele ya vyombo vya sheria.
Waandishi wa habari, kuna kamera ziko nyuma.
Na hivi sasa sanduku kwa mbali ya ni ya vigumu kufahamu zimeainishwa kwa kuandikwa sanduku lipi ni la nini. Itoshe tu kusema sanduku moja ni la fedha na lingine ni lenye dhahabu. Na pengine tumsikilize akitoa ufafanuzi huo.
Yes, Your Excellency, we have the serial numbers Q238161. That's, yes, from the Central Bank of Kenya. Then we have the next one, there's another one there. There are two serials on each padlock. Q238160. Then we have on this side Q238163, and we have Q238162. Confirmed? Then we have the seals. Of course, we have to break the seals. We have padlocks, Your Excellency. Who has this?
Naomba tufungue sanduku linalofuata.
Open first.
Naam, mtazamaji, sanduku nalolitazama sasa ndilo lenye shehena ya dhahabu kilo 35.34 na linafunguliwa sasa mara baada ya kutolewa maelezo yake na afisa kutoka Kenya ili kuoneshwa kwamba hii ndiyo dhahabu iliyotolewa Tanzania, na kwa mujibu wa taarifa iliyopo zilipitia dhahabu hii ilipitia kule Mwanza na hata kesi yake imefunguliwa jijini Mwanza. Muona DPP hata kubeba imebidi au memeno kidogo, ni yenye uzito wa kutosha.
Gavana, tafadhali naomba sogeni. Profesa Moga.
Mheshimiwa Waziri Palamagamba Kabudi anasaidia kufungua ili iweze kushuhudiwa kabisa kwamba dhahabu ndiyo hii yenye uzito huo, kilo 35.34 za dhahabu si haba. Zina uzito wake kidogo. Kama afya yako si sawasawa, inaweza ikaleta shida kidogo kunyanyua. Inatafutwa mahala ilikokuwa imewekwa, imehifadhiwa. Na mbali na kwamba mali hii inarejeshwa Tanzania, lakini pia ni vidhibiti ambavyo vitatumika wakati wa kesi zilizo mbele ya watuhumiwa ambao kesi ya dhahabu iko kule mkoani Mwanza, lakini kesi ya fedha zilizoibwa katika benki ya NBC kule mkoani Kilimanjaro imefunguliwa huko huko mkoani Kilimanjaro, na yule mtuhumiwa ambaye alikuwa bado hajapatikana alikwisha patikana huko nchini Kenya na amekwisha rejeshwa Tanzania, na tayari kwa maelezo yaelezwa yuko mkoani Kilimanjaro akisubiri shughuli nzima za uendeshwaji wa kesi hiyo. Bado vifurushi vilivyotumika kuifunga dhahabu hii vinafunguliwa, na kwa mbali naona rangi rangi zenye kuashiria kwamba naam, hizi ndizo dhahabu zenyewe ambazo vipisi kadhaa hivi
These are 17, ni 17.
Waziri wa Madini.
vyenye kutimiza uzito huo wa kilo 35.34 imefunguliwa sasa, tayari kwa kuoneshwa dhahiri shahiri kwamba kilichokuwa kinazungumzwa ni kweli. Dhahabu hizo zimerejeshwa ikiwa ni kidhibiti kwa kesi husika, lakini pia zimerejeshwa nyumbani kwa ajili ya utunzwaji kwenye rasilimali ya taifa.
5, 6,
Miongoni mwa mabadiliko ya sheria ya madini yaliyofanywa mwaka 2017 yaliitaka Benki Kuu ya Tanzania kutunza dhahabu ikiwa ni miongoni mwa watunzaji wa rasilimali hiyo, lakini pia ndio jukumu lililokabidhiwa kisheria katika sheria iliyofanyiwa mabadiliko mwaka 2017 hapa Tanzania.
12,
Pande kadhaa vikiendelea kuhesabiwa na wageni wetu hawa maafisa kutoka Kenya nao wakishuhudia mkuu wao wa msafara Balozi Monica Juma, waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kenya, akiwa anaviweka sawa sawia kabisa viweze kushuhudiwa vyema na Watanzania wote mnaofuatilia matangazo haya, lakini na hata nje ya mipaka, vikiwa vimepangwa kabisa vikubwa kwa vidogo,
13, 15, Ya, viko vitatu.
yote ikiwa ni kuweka mambo hadharani kwamba ujumbe tuliotumwa na Rais Uhuru Kenyatta ndio huu, tumekuja kukukabidhi Rais Dr.
Vilikuwa sehemu ya viko vinne. 1,
John Pombe Magufuli.
3, 4, 5, vidogo vidogo.
Hilo ni sanduku la kwanza limekwisha funguliwa ambalo lilikuwa haya, na tumsikilize Rais Magufuli, naona ana jambo analizungumza hapa.
Tunaanza kuhesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
3, 14, 18, 19, 21, 22.
Yeye alikuwa amesema 17 tu.
Nimevunjika hapa.
Asante Mheshimiwa Rais, ni 22. Ehe. Mheshimiwa Rais, tuko na certificate hapa, kibali cha uzito wa kila mmoja hazo. Kwa hivyo,
Sasa anasema 17 hapa. Sasa itabidi kidogo vipimwe baadaye.
do you want to read it? Certificate, I'll give it to the minister, sir. Or to the DPP. Then he can, then, okay.
The minister and then I give it the
So that is the analysis of the gold. Yeah. Haya. Hiki kibali kina sahihi ya mkurugenzi wa madini, wa jiolojia,
wa jiolojia wa Kenya.
wa Kenya. Aitwa Bwana Joram Katweo na yuko hapa. Katweo, please come and confirm. Confirm that that is your certificate.
Yes, this is my certificate. I signed on behalf of the Director of Geological Surveys, Kenya. I did the test of each bar, and on average we gave that 86%. There are varying percentages of purity. Yes, so I confirm that is my certificate.
Tuhamie hapo Mheshimiwa Waziri.
Na tupite hapa.
Sasa hii Mheshimiwa, hii sasa hii inabidi
Sasa DPP, mali yako hii bwana. Sawa sawa, Rais. Mheshimiwa Rais, sanduku hili la pili lina fedha. Kwa hivyo tutafungua tuhakikishe ni fedha ngapi.
Serial number
Serial numbers, asset recovery. Come here, njoo soma.
Q94994. That's the one seal.
Q94.
Yes. The next one is Q94995. Confirm? Thank you.
Can I have the serial, please? Waziri, here.
Asante sana.
Waziri.
Toa.
Kuna hizi za Tanzania.
Panga the Tanzania.
Yes.
Na hizo dola
Hizi kuna hizi dola.
That's what we wanted.
waje tusaidie.
Haya.
Waziri, ngoja wapande.
Sorry, Mr. Let me.
Raba sana.
Every one of them is how many? These are what? 1 million, 1 million, how many?
Yeah. Yes. You have come with it.
Haya. Mheshimiwa Rais, fedha ambazo ziko hapa mbele yetu ni kama ifuatavyo. Shilingi za Tanzania ni shilingi milioni 170 milioni Tanzanian shillings. Dola za Kiamerikani dola 100 ni 76,500. Dola ambazo ni za shilingi 20 ni 1,000. Kwa hivyo dola zote pamoja ni 77,500. Kenya shillings, shilingi za Kenya ni 171,600, Mheshimiwa Rais. Na hizo ziko kwenye kibali cha 1,000, 500 na 100. Ha? So total 171,600 Kenya, thousand Kenya shillings. Asante sana. Haya. Waziri, kibali hiki kutoka kwenye Central Bank, Banki Kuu ya Kenya.